Nataka nikuulize wewe, ukienda matanga ama mazishi, what kind of emotions do you always have?
Eh. Eh. Mm. Mm. Mimi kwanza ina depend nani ameenda. Ndio, unajua emotions na nini ina depend na uhusiano wangu na huyo mtu.
So kuna ile unasikia umeguzwa mbaya.
Kuna ile kuna zenye nasikia loss personally, kuna ingine unasikia loss as a community ama as a country, ama lakini sasa unajua kuna ile individual.
As a country. Yeah.
So kila mtu
Ushaienda nini mazishi yenye uko emotionless?
Eh.
Yeah?
Eh.
So yani ni kuattend tu uliattend.
Kuna mazishi unaambiangwa, twende kuna form imetokea, twende tu. Ni road trip.
Ai, ushaienda form ikiwa mazishi?
Sasa si mnaambiwa tu, ni aje twendeni kuna msee fulani wa nini fulani, sasa juu unawasupport. Si ati ulikuwa unajua huyo jamaa, una support huyu mwenye alikuwa anamjua.
Yeah. Yeah, na sasa utaenda mazishi ngapi kama hizo sasa?
So si unajua ni ule tu mtu mmoja ama wawili, si watu wengi. Lakini si mutual friend.
Lakini jo sasa umeona there is a distant alleged grandson wa Mzee Kibaki. Jamaa pale jo ametoa ululation nyingine maridadi mpaka the security nikaona kidogo.
Give me a chance. Give me a chance to cry.
Alikuwa anasema to look. Yani jamaa alikuwa anasema yani unajua kitu nilibamu alisema ocha yao yote.
Wase wanamwambianga look alike.
Wasema wazee wanamuita ubako. Na unajua noma ya kitu kama hiyo, una barabara sana pale ocha, kuna wale wasiojifanya wajanja lakini ni mafala. Lakini sasa ni wajanja kwa watu wengi.
Wao watu wengine wenye wako ocha.
Sasa sasa najua namwambia, wewe unajua hata unaweza omoka masi. Wewe ni wao kabisa tukikuangalia.
Wewe ni enda.
Na umeona 150 billion ndio mzee amewacha. We?
Si watu wanaenda publicly, wanaenda kumuona.
Enda tu hivyo.
Kesho ingia Mbukinya Express, fika Nairobi.
Tokea hapo. Alafu
Lazima huyo jamaa amekuwa akitafuta fare for the last few days kutoka hiyo news break.
na akaambiwa jo lazima utime one kuna makamenje tena unajua kuna mali huwezi tolea hizo blanda pale parliament.
No.
Kidogo the army wakakuvuta kidogo.
We'll deal with you.
Yes. Akaambiwa look for normal policemen and somewhere with the media.
Aliambiwa angalie mahali kuna makamera kamera hivi, enda ucheze hiyo area.
Mahali huwezi pigwa.
I think he is a well advised guy.
You know, even when you want to cause drama at home, you must choose an audience.
Yeah. Your audience. Yeah.
You must choose which event.
Yeah. Kuna event wezi vuruga.
And that's all unaona wale wazee wanajua drama wanajuanga. Anataka cause violence ile kuna guest, hamwezi mupiga.
Zenye kuna wageni wenye hamwezi waonyesha that side of your family.
Kuna wageni. Yes. Hamutaki pia wajue nyinyi mnaweza piga mtu vibaya sana.
Hata tukiwa watoi jo, unajua kuna point ulikuwa unafika unafanya makosa, lakini unaona ile jicho umeangaliwa nayo hivi, unaambiwa yani wewe kama si huyu mgeni yako hapa, ile kitu ningekufanyia.
Ndio.
Lakini na wewe unajua baadaye mgeni akienda jo.
Lakini mimi nilikuwa naamua kama mbaya mbaya. Mgeni akikuja sitoki pale. Kwanza kama kumepikwa kitu fiti.
Hiyo ni blackmail hiyo.
Sikia. Unajua kulikuwa na hii tendency, chakula imepikwa juu mgeni amekaa, ati kwanza muende ati mgeni awekewa kwanza, apigwe manyama true, alafu sasa nyinyi mkuje mjengwe.
Anawekewa kwanza. Mtaje baadaye.
Sasa mimi ni zuzu, naamua wacha nipigwe baadaye. Chakula imewekwa, sitoki. Shosho naona ananipiga macho. Mimi nainama chini mzee.
Au banduki.
Anajaribu kuniambia, Mwirani, hebu enda uchukue nini?
Hautoki.
Sasa hiyo ni sign ananiambia ukichukua usiru.
Usirudi immediately.
Mimi naenda nachukua narudi. Narudi namwambia nimechukua nimeweka mahali umeniambia niweke.
Let us continue staying here.
Yes, sasa inabidi unajua mgeni pia anaibika anasema si yeye pia mwekee mingi.
Inabidi tu hawezi kula mbele ya mtoto sana.
Sasa nikidungwa, nafurahia mbaya.
Lakini kuna area zingine jo,
Lakini mgeni akitoka, mzee, of course, but I'm good with it.
you will pay for your actions.
That is a fair deal.
Ushashiba already.
Nilikula kiero ya kuku na niko sawa. Mi war vita hiyo ni sawa.
Ulisha win.
Mzee, sasa masiku kuu, unajua nyakati zetu kwa tunaziita siku kuu.
Wasikoko. Tulikuwa tunaziita hivyo sisi.
Sasa unajua nini? Mzee, kuna siku 5 za kufanya mambo yako.
Yaani wiki.
Yes.
Friday ubako. Weekend si ndio siku mbekse.
Kawaida, tatu hizo.
Jumatatu Labor Day. Ushenzi.
Shenzi sana.
Ndio hiyo sasa ushenzi day. Ili sasa we safe. Kwanza mwambie huyu jamaa hiyo siku niliona juzi akisema ati sijui serikali ifanye nini, story ya huko sijui Middle East.
Abonge ama asibonge? Huko UAE.
Nikashangaa. Ile energy huyu jamaa anakunanga nayo akienda pale kwa Jeff Koinange.
Anakuanga nayo. Kurusha mpaka simu.
Kila kitu drama juu ya BBI na vitu za Azimio na sijui nini. Si pia jua wekele the same energy mzee.
Kutetea manze laborers.
Si hao ma laborers na welfare yao. I think I need to say the same passion.
Juu
Hapo ndio nitaona ni jamaa pia kidogo ni mjanja.
Ni kama kwa familia, baba jo anaanza kuambia watoto jo kuna venye jo mama yenyu kuna vitu wafanyi jo na wewe ndio kiongozi, wewe ndio uko kwa ofisi.
Bas, na wewe you are the one in charge. Hata si hivyo, unajua hizo vitu wanasema serikali ifanye. Venye tu wanasemanga I talk to the president, I talk to please do just tell him what you want the government to do.
Direct. Call him, mvutie.
Yes, ndio, then we see it happening. Ama namna gani? But we are not there. Tuesday ni Eid al-Fitr.
Ni kufungua hiyo, si ndio?
Mzee, kama uko na marafiki Waislamu, wakati sasa wa kukaa nao vizuri ni sasa.
Wakati ndo huhu.
Kama ulikuwa umemkosea, mwambie pole.
But
Sababu mapochopocho.
manze, lakini mimi napenda food yao. Kuna mahali ulinipeleka na nilifurahia.
Hata mimi nipige simu tena uende hiyo siku nini?
Naweza enda hata in your absentia.
Ndio represent.
Jo.
Ile mimi by then nimepigia mabest wangu Waislamu, alafu sasa unajua lazima nimewapanga juu sasa. Sasa ni wengi.
Ni wengi sana, wote wanataka ukue.
So asubuhi naanza timetable yangu inaanza asubuhi.
Unaanza asubuhi.
Hivyo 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 mpaka jioni. Lakini kuna kitu kingine itafanyika.
Gani hiyo?
Hizi 5 days for a weekend. Kama wewe ni kijana pale mtaani, kuna mtu unakatia, kuna mtu karoho kanakuambia
Yes. Ni new catch.
huyu ni wife material.
Kuna kuwaga na ako ka time, ka period fulani.
Si ndio? Unaona ile unasema hii nitaweka jo.
Na nitajaribu.
Hii nitaweka.
Huyu tutafanya mambo huyu.
Sasa hii ni wakati mzuri ya to temporarily marry them from Friday mpaka Tuesday.
Attachment. 5 days.
Mtu akuja na nguo mkae na yeye. Hata wasichana wafanya hivyo. Unawezanga kujua mambo mingi sana.
Juu unajua jamaa ananuka makwapa, ananuka jamaa kuna venye pia usiku jua anang'orota design nyingine mbaya.
Ndio hivyo basi. Jambo chafu. Ndio hivyo sasa you will be able to know.
Msupa pia unajua ikifika point mazee mtu wako aingie choo alafu notice jo si venye unamuonanga hapo sasa
Na amepiga ile ya freshener lakini bado
bado ina insist.
kuna uzito fulani iko area. No, it's true. So this is the time. Hii ndio time poa. Hii ndio time mtu hawezi pretend for 5 days.
Kweli.
Lazima atateleza
Lazima atajiuma ulimi mahali.
kama alikuwa ameweka sijui nini siku 5.
Magad.
Kama ni kijana mtembelee saa hii, because kama kuna mademu wengine watataka kumuona hii weekend.
In that
Sasa hii weekend usitoke ukitembea.
We wacha kutoboa siri sana.
Ngoja ngoja. Ngoja niambie wademu.
Unaharibu jo.
Kama uko na chali na anakuambia wewe ni chali yake, hii weekend enda kwake na usitoke siku 5. Uone jamaa akishinda masimu na anataka kukuambia utoke na utoki.
You are inciting violence in relationships.
No, I'm just saying it's a good time ukwame kwa mtu. By the way usitoke. Wacha mtu atumie pesa.
Sasa hapo ndio unajuanga kama means of communication kwako inatumiwa ama haitumiwi.
Kwa nini?
Juu kuna watu pia watapigwa maambush.
Si ndio hiyo sasa?
Kama
And also visit them now without telling them.
hapana. No, don't surprise anyone for your own safety. Do not you might surprise someone, wewe mwenyewe ukuwe surprised.
Haina shida, but unajua ukweli. You know how you'd rather surprise yourself, but you know the truth. So kama ni dem nimewambia, ukitembea ingia kwa Morio Thursday usiku.
Which shall set you free, eh? Toka Tuesday ngware.
Toka Tuesday ngware ukienda, kama ni unaendanga chuo ama unaenda job, hiyo ndio masaa.
Ama home.
Usitoke. Uone kijana mpaka Netflix ikimuchanga kidogo.
Majamaa hapo wataji excuse.
Jamaa wanza kutoka, niko na shughuli, anaambiwa ni sawa utanipata.
Mi nayo ukikatalia ndajipea tu shughuli.
Uende sasa, utaenda wapi?
Huku nje kuna mapati jo. Tutaenda huko nje. Tutajipea shughuli.
So hiyo ni time poa sana ya kutest mambo kama hiyo.
Alafu hii pia ni holiday. Umeniambia ni nani hii, ni watu wa gani hii ni holiday yao?
Watu unajua sasa we are just one week from a more serious holiday that is family related.
Which one?
The Easter holiday.
Oh, is that one is family?
Ah, that one is for some people. Unajua?
Yes. Ni ya familia.
Kuna mtu hiyo hata ukifanya mambo ingine siku ya Easter bwana.
Yeah. Yesu mwenyewe unafaa usulubishwe na Barnabas wewe.
That is so unfair bana.
So it's very bad to cheat during Easter time.
Yeah.
Be with your family.
Because the Christ has been born in you. Yeah, no, not been born, has raised in your heart, nini, nini, has risen.
Yeah. Has risen. Yeah, bro. Mugambo is come for you angae.
So hii sasa hii ni hawa wase wengine sasa, wale watu tunasaidiana hii mambo katika hii safari ya mapenzi.
Kwa hivyo hii holiday ya siku 5 hii iko na mazishi, nini vitu wele birthday nini mambo mingi.
Iko na mambo mingi. Mara kuna rafiki yangu anaenda ruracio sijui wapi na iko Sunday. Saa tu kuna mwingine anafanya sijui nini. Monday kuna chama tunakutana saa hii ndio tumeamua twende to decide the way forward na siwezi miss juu kuna elections.
Hiyo ndio izito nimepanga ya kuepa nyumbani ama uonekani. You're very busy.
Na ukionekana ni for some few hours. Juu Easter jo tulispend sana na mamain.
So you're saying these 5 days is for side chicks. That's what you are saying in so many words.
Yes. Yes.
Na watu waelewe hivyo.
Ni poa watu waelewe.
Watu wasisumbuane.
Ah, tusisumbuane. We cannot be together on Easter. Then the next weekend opportunity has come ya kukua kusherekea. Give other people a chance to enjoy life.
Wafurahie pia.
Tuache uchoyo bwana. Hii maneno bwana ni kusikizana bwana.
Swali yangu ni wewe, birthday zako, what kind of celebrations do you do for your birthday, or what kind of celebrations do you dream that maybe people who care about you or they have some interest would throw a party to surprise you? Yani vitu mingi sana. What kind of a party?
Mimi kwanza I've never experienced a surprise birthday. I only experienced it once, but I knew about it.
And you uliniambia ati ulipretend na mpaka ukalia Cliff bana. Hii acting yako nino.
Niliact surprised mbaya.
So when you are uja experience ingine.
Hapana. But sasa birthday ya kawaida mi natakanga jo, unajua there are so many people who would like to attend my birthday. You see?
Oh, what do you mean by so many people?
I say the people who like me. The people who call Cliff a good friend, people who say Cliff is a good guy, I would like to attend his birthday. There are so many, yeah.
They are many. Okay.
Yeah, but now the challenge,
Would you want all of them to be together?
I would like that, But sometimes situations zinafanya za venue.
Are you sure you would like all of them to be together?
Yes, that is my wish.
Okay.
Yeah. And one day it will be possible when there is something for everyone.
Okay, thank you. Okay.
The cake that is will be enough for everyone.
And the drinks and everything.
You see, you cannot call people for a birthday when the cake is not enough for everyone.
Yes, true. I get your point.
Yeah.
Yes.
Yes. So mi natakanga tu yani nikuwe tu na watu kiasi, niwaambie niko area fulani. Then I will announce to the other people publicly that hey, in case you want to pass by and say hi to me, I am at a certain and certain place.
So what you are saying is like you organize your own birthday party.
Yes.
Okay.
Yeah.
Yes.
I organize my own and I dictate the way who is joining, how people are behaving.
Who the birthday and the venue and everything, which is a very good idea.
Yeah. Yeah.
Yes. For myself, I love throwing birthday parties for myself.
How do you do yours? Yeah.
Yeah, those who are close to me can attest to that fact.
Yeah.
But I also like surprises by the right people.
But you cannot dictate who will surprise you.
No. Don't surprise me. Kama hatujafikishana hiyo mahali ya kushtuana, tafadhali.
Ya kushtuana. Kuna mtu anaweza kushtua muulize, hey, buda ni nini?
Yes, mbona nini hiyo ujinga nani alipanga?
Ni nini? What are you doing?
Unanielewa? So we have to be at that level.
Yeah.
And kuna tabia zina happeningi kwa birthdays ambazo sometimes you feel it was your birthday, but you feel kama sasa niliona kuna mtu alisema yeye ukasirika sana ukimuorganizia birthday, umpeleke kwa hoteli Tena uende upange na watu ya hoteli waanze kukuja kama wamemuimbia.
Wamwimbie. Wamsurprise na kumwimbia
Ile dudu unajua wanakujanga na vurugu sana.
na fujo.
Sasa there are so many people who like that. But yeye akasema ati best yake alimuorganizia kitu kama hiyo na alijambaya.
Hapendi hiyo. Alikuwa best yake msupa ama mwanaume?
Like it's like friends. Unanielewa? Na haku like yeye haku like, unanielewa?
Na kulikuwa na watu wengine wanamngojea pia pamoja na watu
No, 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 no. It was just the two of them. Then the hotel wakakuja staff.
hotel guys, staff. Yeah.
They bombarded him.
Unajua manze wanakuimbianga jo wakiwa wote na maizo masufuria na wani, unajua hizo ndio wana improvise juu ni machef, wase wa service, wase wa bar, kila mtu na mzigo ya.
Ndio, kila mtu. Yes. For me, I love that drama.
Oh, you like the drama.
If it's been organized, if it's been organized by the right person, let the drama come.
What ni sawa. We will enjoy the drama while it's there.
Yes. But kuna watu wapendi vitu kama hizo.
Kuna watu wape.
Kuna watu, yeah?
So ni poa kuomekisha na mtu na mahali unajua zile vitu anapenda na zenye hapendi.
Yes, you must fanya ka research kidogo. Kuna mtu jua hapendi kumwagiliwa maji. Let's just talk about it. Nielewa?
Mi kwanza by the way, ukinimwagilia maji by the way tutakosana.
Kwa nini tena?
Birthday itaisha.
It's your birthday.
No, but why should you pour me water?
I don't know. By the way, we should Google why people pour.
I poured water.
Unajua, I don't think it's something we invented in Kenya.
Ama kama kuna mtu anajua tupigie simu jo
Lazima why pour water on someone?
during their birthday.
Yes. We need to check, eh?
Call us if you know why people pour water on each other during their birthdays.
Yes.
Namba yetu ni 0722 915 953.
Sasa unajua kuna watu hawapendi hizo vitu za
Kama mimi jo, ni mambo ya nani amekwambia sikuwa nimeoga? Alafu this is a party. How do you guys expect me to enjoy the party when I'm wet all over?
No, si wanakuanga wamepanga, wamekubebea nini ngozi.
Who told them I want to change into a different fashion apart from the one nilikuwa nimechagua ya birthday yangu?
Alafu unajua mtu mmoja lazima mwambua, wewe jua venye utamuitisha simu na wallet yake.
Sasa huyo kwanza mwenye ataniitisha hizo, huyo ndio nitadeal na yeye.
Kwa nini?
Huyo ndio naitia bouncer.
Hapana, si amesave gadget zako.
No, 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 no.
Yeah, no.
They knew. So they don't care about me, they care about my gadgets.
Haya, kuna hiyo kumwagiwa maji. Nasikia hadi kuna watu wengine mpaka wanaikanga mchanga hiyo maji unapigwa nayo. Na maeria zingine hata unawekwa kwa sewage.
Hapana. Sasa kama ni kuchagua
Ama mnatembea mahali unarushwa kwa swimming pool.
hapa, kama ni kuchagua venues za attempted Swiss murder, it should not be on my birthday, man. Kunirusha kwa swim, unajuaje najua kuswim?
Kwanza wewe utakunywa maji.
You cannot.
You'll have a very traumatizing birthday. Unajua ukikunywa maji hata utolewe. Na ni birthday yako, utakuwa bado na trauma ingine noma.
Huwezi lewa.
I was nearly dying, guys.
Yeah.
So, alafu kuna hii ingine ya watu wanachukua keki wanakupaka
Imagine. Sasa alafu ikuwe sasa ni mtu kama mimi uko na mandevu huku.
mandevu.
Sasa utaosha hii keki. Keki.
Unafanya birthday, unaenda kwa choo, washroom unakaa 1 hour. Mzee umeoga keki.
Unaacha ukinuka, unanuka Blue Band ama Prestige.
Valentine Cake House, nama inaitangwa nini ndio?
Na mafuta ya keki unajua bro haitoki.
The reason nimekuambia hii story yote is because mazee kuna msee alisue wasee pale States.
Ah, akawasue juu ya nini?
US man wins $450,000 lawsuit after unwanted office birthday party.
Kwa ofisi?
Yes, anasema a Kentucky man has been awarded $450,000 after his company threw him a surprise birthday party despite his warnings that
Haya, alikuwa amewaon.
that is the hii ndio part ilinishika sana. Despite his warnings that it would trigger stress and anxiety.
Hebu nishike simu alafu uendelee na hii story.
Sasa
Trace FM, hello. Huyu jamaa alikuwa amewarn employees wenzake ama mdosi?
yeah, no, alikuwa amwambia wote, anasema guys, because anasema he claims that the unwanted 2019 birthday party at Gravity Diagnostics caused him a series of panic attacks.
Oh, ni jamaa anastuka stuka.
Anasema according to the lawsuit, Mr. Barling, who suffers from anxiety disorders, had asked his manager not to celebrate his birthday at work,
Oh, so he had told the supervisors and the managers, eh?
as it normally does for its employees.
as it could potentially result in a panic attack and would bring back uncomfortable childhood memories. Unasikia hapo?
Trace FM, hello.
Hello.
Sasa.
Sasa
Poa sana.
ni Irene hapa from Kayole.
Yes, Irene.
Ehe.
Mi nadhani naona hiyo story ya kumwagia maji wana confuse na bath. Bath na bath, ya kuzaliwa na ya kuoga.
Oh, wanasema ni birthday. Oh, siku ya kuoga.
Ndio.
Irene, by the way, ni kama hiyo story ni kweli.
Wewe ni mnoma. By the way ni mnoma. Kama umefikiria hivyo wewe ni mnoma. By the way ni mnoma.
It might be true, by the way.
Oh, birthday. Oh, let us wacha tukuoshe.
BATH.
Yes.
Sasa jamaa alikuwa ameshaambia.
So anasema, and I want to read the last statement. Anasema Mr. Baling, who suffers from anxiety disorders, had asked his manager not to celebrate his birthday at work as it normally does for its employees, as it could potentially result in a panic attack and would bring back uncomfortable memories.
Yes. Yes. Childhood memories. Hii ni trauma by the way, mnamrudisha.
Anasema, despite his request, the company threw him a surprise party in August 2019, triggering a panic attack.
Yeah. Ignored.
He quietly left the party and finished his lunch in his car.
Huyu ni weird mbaya huyu.
Quietly leaving his party. The lawsuit notes that Mr. Baling was confronted and criticized at a meeting the following day, where he was accused of stealing his co-workers' joy and being a little girl.
Ai.
Anasema alikuwa na tabia za kifala.
Yaani, na kwani party iliendelea after amechomoka?
No, sasa haiko. Sasa you know you cannot continue having fun when the birthday boy or the birthday girl is not.
Is in absentia.
Uonangi hata si ujaienda birthday party, birthday girl na chali yake wanakosana. Party tena, party tena kidogo.
Inakuwa vile. Kuna sasa noma inakuanga ile kila mlikuwa mnategemea mfuko ya mmoja wao drinks zikuje.
Party. Oh. No.
Alafu mlikuwa mmehold ndio mzinga sijui ziletwe nini nini, na labda you are not, you guys, wenye wako hapo, you guys are not so okay kufinance drinks za wenye wako hapo.
Yeah.
Alafu jo
But tulisema hiyo tabia iishe. Don't go to a bar someone's birthday if you cannot buy yourself a drink.
tulisema isha la. Sasa kuna watu huitana birthday ama watu wakishajua leo ni birthday ya Jemo, si tutadunga tu alafu mzee tutokee. Wewe utajua tu venye tutakunywa.
That is a high risk. Hiyo ni high risk.
Kuna
Ukienda kwa bar hujui venye utalewa. That is very risky. Because you can so me for me I feel as a surprise, by the way, it's not for anyone.
Yeah.
And don't never participate in organizing a surprise for somebody you are not close to.
Hapo ni kweli. Yeah. Kweli. And close you mean close, eh?
Because I see there kuna watu hujitolea sana kupanga surprise watu na hata hajuani na huo mtu hiyo design.
No mtu. Ama anaweza taka amsurprise.
Yes.
Kweli.
Then you end up now creating an enmity.
Then you go ahead and invite other people who you would not want to be in that environment with you. Ya sherehe.
Unaenda kusema surprise. Unasema sasa hawa nani?
Unasema
Huyu sasa nani alimuita?
nani aliita huyu jamaa?
Guy. Who was calling people?
Unauliza nani alikuwa na hiyo kazi?
Mpaka unaambia guys, okay, I'm surprised, but nani who organized, who called people?
Yeah. Who was behind this?
Kishaambia unamwambia come here. Okay, why did you assume I needed this guy?
Ondile. Kwanza hiyo ni red alert kabla sherehe ianze, ukiona watu wameanza kuitana itana na unaona meeting za watu wawili wawili, just know there is a very big crisis about the party.
Ujue, by the way, I think I have been somewhere like that. There's something I saw about nowadays to keep up with the Kardashians.
Kardashians.
The Kardashians.
Oh, wale
Yes. Watu wamefika level mpaka they are gifting themselves.
unajigift.
Yes.
Unajigift kama una
So kama wewe uko na demu yako, ikifika birthday yako na demu yako hana pesa ama hajakupangia kitu, unajipangia kitu lakini inakuwa sasa ni yeye amekupangia.
Oh, shika hii unipati.
Unipatie. So like kama umechill pale ndio pia uturekodie content hatari. Umetulia hivi, anakuletea hivi ki iPhone 13 ama ni sijui nini ama ni ki PlayStation.
Kama umelala.
Alafu mazee unamwambia, yo babe, I married a gem.
Thank you so much.
Yo, you know what I'm saying?
Yeah. You're the best, eh?
Ndio hivyo sasa nikaona jamaa fulani anasema mazee walikuwa mahali, the wife bought herself a nice car.
Yes.
The husband tied a red ribbon and presented it in our presence. Yaani umeita wasee, wife yako amejibaia ndae, wewe unaifunga na ribbon, alafu una si ndio eh.
Oh, sasa Unaenda unatafuta karibon. Oh, ile maua ile kama ile ya harusi ile.
Yes. Alafu wasee wanakam, alafu unampresentia. And then suddenly the wife started crying saying, "What have I done to deserve this, my husband?"
Hey. Aya. What, the car or the ribbon?
The car. Yani anacheka, nani amenijibaia?
Ay.
Sini sinema re.
Hey.
Unanielewa?
Lakini mbona mtu afike hiyo level ya kupiga kipindi kama hiyo?
Sini nini? Unajua sasa si mnataka sasa kipindi yenyu kule kabisa.
Anataka kuachieve nini?
Unanielewa? And you know it also happens when couples start nini wakianza kushindana.
Oh, with other couples.
Yes.
Oh, so ni mchezo tu.
Na hiyo, can I tell you something? Hiyo kitu ya couples kushindana na other couples ime break some very solid friendships.
Yeah.
You understand what I'm saying? Ati wewe sasa na bibi yako, mimi na bibi yangu, sasa tunaanza kupimana. So mukifanya kitu fulani, sisi lazima ama we do better.
Na sisi tunafanya.
And sometimes you can inspire each other as couples. Unaweza kuja na hey, by the way mlibuy kitu fulani wapi? Hey, tuone hiyo ni kitu poa na ina serve needs zetu na tuende tubuy based on a genuine reason.
Yeah, based on genuine reasons, yeah.
But kuna hii ingine ya kupunguziana.
Alafu sasa mkisha mtoka hiyo shughuli, kila mtu na mtu wake mnaenda ku exchange notes.
Yeah. Yes.
Uliona?
Yes, uliona. Yeah.
So tufanye
Aya, so ndio bana walibuy hiyo juu waliona ile yetu. And some people if wacha nikuulize Cliff.
Ai, ai, ai. Hiyo ni blood fucking sana.
Duka ya Sony inauza 1 million television sets. Sasa juu umenunua, sasa tusinunue Sony na ndio tunataka jo. Na ndio inaweza.
Utasema labda ati tuliona hiyo Sony ndio sasa tukaamua tununue hiyo.
Sasa tulikuwa tununue nini? Tujijenge TV nini?
Lakini
No, but I'm telling you inamaliza mabest wengi sana hizo vitu kama hizo.
hiyo ni unyonyo. Juu hapo inaweza kuwa mimi na wewe ndio mamorio. Alafu tulikuja tukaleta mamama wakajua, tukaanza hizi maraundi za kumatch za ufala za couple
Bas yes. Ndio hizo Olympics. Ama ni the Qatar World Cup.
na tukatengeneza group.
Ndio hivyo. And you can see na inapelekwa mpaka inafikishwa kwa watoi. Unaona mpaka watoi wakicompete based on those things.
Ay, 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 ay. Juu mkipatana wanaanza pia kuangalia as yeah.
Si ndio? Si ni ile spirit imetoka sisi ndio trickle down effect.
Ni trickle down effect.
And sasa kama hiyo ya kujigift, watu wengi sana wapiga vipindi. Unanielewa? Hiyo vipindi ni ya ku set standards. Sisi ndio tuko juu yenyu na nini na nini. Na unajua ni blunder.
Mimi hizo ma motivation za couples. Hizo sitakangi mimi.
Yeah.
Why would ati huyu jamaa ati ni marriage counselor?
Yeah. Advise yourself.
We mambo ya counseling ya marriage.
Ulisomea wapi? By the way, yes.
How many marriages do you have? What experience do you have with your job? You see, for you to counsel someone in a marriage, you need to have been in so many marriages.
Musema, let me tell you something. You can be inspired by the behaviors of a certain couple. Maybe how they plan their things, how they do their things, how they bring up their children, maybe and maybe how they take care of each other.
Yeah. Yeah.
Kuna vitu unaweza ona by the way hizi ni vitu genuine. Watu fulani wana
Na wewe pia unaona nikiweza fanya hivi, life yangu by the way inaweza enda fiti kiplani.
yes, ndio. But don't confuse being inspired by competition. Juu pia watu wengine wanafanya, tumekuja tukaona kwa Cliff hivi.
Yeah.
Sasa tukirudi mtaani tunajipatia pressure.
Ni stress ya
Sasa hata naweza ingia into debt, naweza sijui nifanye nini
venye kwetu kutakaa kama kwa Cliff.
ama tupite.
Ndio tuonyeshe na tukue sawa.
Yes, na ndio tuwaite tufanye party hapo waone.
Ndio tuone.
So yes, yeah, sana.
It's a lot of work, eh?
And you see, mazee ilimaliza mpaka zile, like what I would say, like the genuine parties za kitambo zilikufa.
Yeah.
Ukiona saa hii watu wengi wana prefer kupatana kwa maclubs.
Huko nje kwa restaurants na gardens.
Unapata hata msee ako na mabeste na hata mabeste wake nobody knows where that someone lives.
Yeah.
Unanielewa? Because sasa inakuwa ni kupimana.
Kupimana like
Watu wakikuja wakitoka hivi kwa gari, uliona hiyo tank ya Cliff eh? Lakini mbona tank kama hiyo mzee hiyo alitoa wapi hiyo?
Mbona anaweka maji ya kukunywa hapo? Kwani huyu jamaa kwani?
Hata kuku zake ni kama ziko na njaa sana. And mazee unapata sasa inafanyani wasee wao naita wasee wakuje waone.
Ile
Na wao pia wanakuja waone ndio wabonge. Sasa tena inakuwa ni blunder.
Yaani ni kupimana.
Si ndio? Sasa mnapimana nini? First of all, your lives are so different.
Na kila mtu ako kwa safari yake.
You are married to different people who thinks differently.
Yeah.
Your children kama mko nao ni tofauti.
So there's no point of assuming tunafaa ati tukue, hapana.
Yes. Kazi ni tofauti. You guys don't earn the same salaries or do the same businesses.
Kweli, kweli, kweli. We don't even come from the same village.
You see, then we live in different parts of the country.
Sasa ni nini why? Yeah.
Even if it's Nairobi, it's different parts with different amenities and resources. Unanielewa?
Kabisa.
Lakini hiyo mpima nojo ni noma. Na iko mpaka mtaani. Hata watu wa mtaani wanashukishianaga juu ya hiyo. Kwa nyumba ya kukomboa na bado unataka kushukishia watu. Na tunashukishianaga, unanielewa?
Na hiyo ni ufala ingine.
Unataka watu kuja Like have your house look good, do whatever you can do, invest na nini, lakini isiwahi kuwa joni juu ya kompe.
Watambue.
Itakuleta nama kumkosana na watu wenyu.
Ama kushine, kuonyesha watu venye na kuonyesha mkienda kutembelea watu hakuna kitu kingine wanaongelelea.
Na kupimana.
Wanaongelelea the developments that they have made, the projects.
By the way, that's sometimes it's so iko chini, si ndio? You're like, did we attend a development meeting here?
Mbaya.
Or what is it?
Inakaa zile state of the nation za rais.
Maze unasikiza, in 2000 we have built 2000 kilometers of roads in central.
Project.
Hey, bro, let me tell you. Maze hizo vitu ni mbaya sana. And that's why it has become so hard watu kufanya zile barbecue watu wangefanya kitambo. Tu parties tu hapo, hata kama nyama mzee inachomwa kwa balcony. Nobody cares how your house looks like and nobody came to see.
Lakini inashika.
Watu walikuja juu ya vibe.
Watu walikuja hapo yani kujinice tu, wakue themselves na wajiwachilie.
Yeah, lakini hiyo mashindano mzee inafanya jo watu washukishiane mbaya na si fiti.
Mbaya. Washukishiane mbaya. Na si poa.
Unajua mzee, sasa unajua juu I will be abroad during the long holiday.
Nasikia mpaka sasa ka accent umeanza kuona mavitu za Britain.
Hey, grime mzee, grime music, yeah. Mzee, niko training.
Pass me some water.
Yeah, oh, ni war.
Water.
Yeah, where are you going? Hey. So, lazima pia niaje nimekuchanua tena usiku amekwame kidogo because of your operations.
Yeah.
So, unajua ni time ya iftar.
Yeah.
Sijui kama unanielewa. Na unajua hakuna kitu huleta watu pamoja kama chaku.
Nakuelewa. Kama ya food keroma.
Umenielewa? Hakuna kitu huleta watu pamoja kama kiroma.
Kama chakula.
That's why mzee KFC Pamoja Feast iko hapa for a limited time mpaka Friday ndugu yangu, eh?
Hiyo yani hiyo ka period tu.
Ndio hiyo, only with an option of 7, 9 or 15 pieces of chicken available in original recipe or hot and crispy, plus a refreshing 1.25 liters of Coke.
Ndaongezewa kinywaji baridi hapo.
Alafu the offer comes with a complimentary bottle of water for dining customers over iftar. KFC zote mzee.
Kwa hivyo yani itakuwa ni mulo mulo.
Yes, of course. By the way, wacha nikuchanue. Nini zitajaa sana.
By the way.
After Eid Fitri, plan your junk eating very wisely.
Yeah.
Umenielewa?
By the way mapema na vizuri.
Panga mambo yako vizuri. Sababu line zitakuwa mingi sana.
Alafu unajua manze hiyo line jo, kuna time unaweza ipata iko mrefu jo, na uko situation yenye manze kungoja sana pia, na lazima ungoje jo.
Na lazima ungoje. Ni usiku wa manane. Si ujiseme tu unaendanga kutafuta chakula masaa ingine. Lakini mufurahia ni kwa sometimes mi ni msee wa kushikwa na cravings.
Zama.
I think ni kitambi. Unajua watu pata cravings watu na vitambi for both sexes.
Huwezi kuwa na cravings na una kitambi.
Sasa unaenda pale alafu unaona jamaa na kusalimia zile za unadu nini hapa?
Luku ile macho tu anakupea.
Nasikia tu kumwambia nimekuja kusalimia wasiofanya job hapa. Like seriously, wewe unanunua food na mimi umeona nimekuja kuchukua food na unaanza kuniambia mambo ingine.
Ati nafanya nini hapa?
Yes.
Kuna hizo swali zinakuwaga tu out of context, hazina mbele wala nyuma, lakini
Yes. And ni kurelease swali, you know, for every question, before you ask a question, even in a meeting, unafaa kuirun kwa server yako like 5 times.
yeah. Unairan uone kama there are any available answers around kwa akili yako.
Yes. Yes. And also, you run different tests for your question.
Yeah.
First, una run through, is it an intelligent question?
Unaingiza audition kwanza eh?
Yes. Unaona, If somebody asked that question and I was listening, what would I think about that person who asked?
How will I treat them?
But si kujisuppress, usijisuppress. Unajua maswali ni democracy. Kitu ya pili ujiulize, hii swali, will it provoke thinking?
Yeah.
Because a question is supposed to provoke thinking for people to provide answers and different opinions.
Yeah. To provoke thinking. Yes. Answers for the question. Yes. Yeah.
Sawa?
Unasema yani kuna mtu labda unaweza patana na yeye amevaa miwani nini serious. Amevaa suti.
Aonge, umwambie toa hizo nguo. Just remove those clothes.
Mwambie hata afadhali jo ungebonga bro.
Ukakuja na kinyasa bro. Ukakuja tu umerelax.
Unaharibia suti jina wewe.
Yes. And there are such kind of meeting people who will insist you do a physical meeting only for them to come and ask stupid questions.
Yeah. Speak questions, yeah.
Yeah, so lazima kabla ujiulize maswali, especially if you are in the same table with people of equal intelligence or more than yours, you need to think about the yes.
Yeah. Yeah. To vet your question before you present it.
Juu kuna watu uliza swali afu ndio wanafikiria
Hiyo ilikuwa, na huwezi rudisha.
haiwezi, you cannot get guys, don't answer that question. Zai kuna research, unajua mimi napendanga research zikitoka na kuambia ndio usiseme haukujua juu ya hiyo research.
Research gani hiyo?
Inasema why older people are happier and satisfied with life kuliko nyinyi mavijana.
Watu wa wazee kuna venye wana enjoy life kutuliko.
Yes. Hata ukiangalia watu ambao wako na mental health issues wengi.
Ni watu wadogo, si watu wa umri wa kadri.
Ukweli, kweli, kweli, kweli. So inasema it may seem counterintuitive, but study after study shows that the happiest days of our lives will occur in our old age. Older people feel less pressure in life, stress and regret. They dwell less on negative information. I think nishaanza kuzeeka.
Hata mimi nimesikia kauzee kidogo kameniguza.
And are better able to regulate their emotions. Unajua emotions pia damu moto zinatukoseanga sana. Wewe usiwahi niongelesha wewe.
Ndio maana unasikia ati ni wakati ya damu moto, wacha achemuke venye anachemuka.
Ndio hiyo sasa yeye anaamua wacha achemuka. Ata relax.
Atatulia.
Ndio hivyo.
Kidogo utumiaga tukiendaenda atatulia.
Si ndio. And you know I used to see that because yani zile vitu nilikuwa nataka kufanya nikiwa kijana, nikipresent pale akina madhangu, kina shosho, kina guka, niko wananiambia hizi vitu tutakuja kufanya time nyingine na utaenjoy sana hiyo time. I'm like, you guys, ni nini hiyo?
Unashangaa si.
Unajua muelewi life. Life iliwapita, unajua sasa mnataka kuni advice ni boeke kama nyinyi.
Old school ndio. Ati
No. Unajua mtu akiambiwa ache kitu anaona ni kama say
Hawataki ni nice.
they missed happiness during their times na wanataka tufanane into their mess life.
Yeah. Yeah. And they want to drag me into their boring yeah.
Na kumbe wanakuambia ukweli ati utaenjoy maisha. Unajua, acha nikwambie, una venye unaenjoy life sasa.
Yeah.
If you work hard in your young days, upate ka kitu tu, you will enjoy more life yani kuliko hivyo.
Yeah.
But wanasema jo young adults, they seem to have more depression and anxiety than youth in recent decades. Yani sahi jo ya sahi
Young adults wanakaa kukuwa na Young adults ni miaka mbao hivi kupanda
hiyo kupanda hiyo 2018 to no to 28 hapo, si ndio?
26 hapo.
Factors such as progressive globalization, technology development, increased competition for higher education, better paying jobs and the changing roles of women in society are likely to impact younger people than they might affect older people. Unanielewa?
Kabisa.
Wanasema ati sasa pia wanasema the reason why watu older hufurahia, it's because life satisfaction, it's linked to a chemical in our brain called oxytocin.
Oxytocin.
Hiyo, which increases with age.
So oxytocin miaka zikienda kuwa mingi inakuwa produced more.
Yes, wanasema sasa ukizeeka ndio unacheki.
Inaenda
So while conducting the study, the expert found that participants who released the most oxytocin were more generous to charity when given the opportunity.
Oxytocin ni ya kazi gani kwa mwili?
Ni ya kufurahia, una relax. Tutaiangalia.
Sijui
You must Google And performed many other philanthropic behaviors.
tuundiwe yako kapil.
Alafu Wanasema the change in oxytocin was also positively related to participants' empathy, religious participation and gratitude. Jua hapo kwa religious participation unajuanga inakuanga ni mzae sasa amejua nimebakisha bakshish.
Haya. I need to be close to the creator.
Yes, mimi na Mungu lazima sasa tu align. I can see. Unajua mtu akizeka kabisa ndio unaonanga. I think that's when you become so close to God.
Yeah.
Unaanza kuona perception yake ya kwa nini alikuwa anakuambia in your youthful days you should not have lived your life like that.
Yeah. Yeah. Unaanza kufikiria sasa pia kama
Unanielewa? Yes. Na unajua pia mtu husoma sana.
Lakini pia jo kwa hiyo miaka unajua ukiwa mzae jo kama uko na miaka tuseme 45 and above ama tuseme 50 and above, unajua pia mashida mingi lazima uko umepatana nazo.
Yeah.
So pia kupatana na tushida twingine jo unaona hii si kitu nafaa nijistress nayo. Mtu akikuja anabonga hivi, you remember you have met someone who talked like that person, that individual, maybe some 20 years ago, and after they talked mambo iliharibika. So after a reaction fulani ilitokea.
Yes.
Yaani uko na hii kitabu ni kubwa.
Yes.
Uko na notes za kila episode. People have betrayed you, people have celebrated, you have wewe mwenyewe umekosea watu na ukajua.
Yes.
Ukajua watu hawapendi kufanyiwa hivi.
Yes, na si mzuri kufanyia mtu hivyo.
Na si poa kufanyia mtu hivi.
Yes.
So unakuanga yani umeona tu episode twingi sana tu live.
Yes.
Ndio maana feel ukifika hiyo point sasa unakuwa free. Sasa ile kitu jo tunaweza kama vijana tunafaa tu try sana tukue nayo ni kuanza manze ku behave kama mtu mzee jo ukiwa bado umeyoung kidogo. Mimi naona inaweza kusaidia kidogo.
Yeah. Na unajua ndio nilikwambia once in a while look for time enda ukae na wazee.
Juu pia na ukianza kufikiria kila saa kama mtu wa rika yako, unajua na zitakuwa mbaya jo.
Mablanda lazima zikuwe mingi. Si ndio? That's why lazima ukae na wazee kidogo, ujue hao wazee wanaendeleaje, si ndio?
Just listen to their story.
Yes.
Hata kama kuna venye yao ilienda different na yako, you at least you'll have something to benchmark.
Yes. Unanielewa?
Kabisa.
Na nikuchanue, unaweza kaa na wazee hii time ya iftar. And of course tunasema mazee, when people come together, yani mkikuja pamoja na mnakula pamoja, mambo kwa shwari.
Yeah. Kabisa jo. Hata kama mtu alikuwa na kinyongo jo inatulia.
Unanielewa? Yes, and that's why tunakwambia enjoy the KFC Pamoja Feast for a limited time only with an option of 7, 9 or 15 pieces of chicken available in original recipe or hot and crispy, plus a refreshing 1.25 liters of Coke. Na pia kama utakula pale ndani kwa KFC, the offer inakuja na a bottle of water for dining customers.
Hiyo ni VIP treatment.
Lakini wacha nikwambie ile ngoko ya KFC, tusidanganyane, inakuanga tu.
Ah, hiyo kuku na uweza. Hiyo kuku uweza.
Kwanza mingi craving zile za usiku ni BA.
Masaa fulani.
Nimeona unaniuliza swali zingine za maajabu.
Gani hizo?
Ati nimeona umetuma kitu hapa inaitwaje, wacha nisome. Ati kulingana na venye mtu hajaoa anakujanga akiitwa ati when you are 18 to 22 years you are bachelor 1.
Oh, when you have not married yet.
Yes, 23 to 26 years bachelor 2, 27 29 years bachelor 3, 30 to 33 years principal bachelor, 34 to 37
Principal bachelor. Deputy chief bachelor.
bachelor, 38 to 40, 41 to 48,
Chief bachelor. Bachelor general.
48 to 53
Supreme general.
na 54 years le.
Hii ni field marshal.
Unanielewa? Sasa wewe ulikuwa unauliza swali gani?
Lakini kwani mtu anafaa awe saa ngapi? When is the best time to decide that now I am ready to be married or I am ready to marry?
Someone, I think mimi sijui, I can't say there's a time.
Yeah.
At this time, of course, you must be an adult who have taken care of themselves to be able to take care of another human being.
Yeah. Yeah. Yeah.
Let's not confuse issues, To start with.
Yeah. And taking care of another human being inaweza kuwa kitabia, tolerate, kifinance, nini.
Mambo mingi sana. That's why, first of all, the Bible says that somebody atatoka kwa nyumbani kwao akuje kwenyu.
Yeah.
So meaning you must be able to provide the things that were,
Yeah. Yeah. They were getting from their family.
yes, or better. That is food, shelter and clothing.
Yeah.
The basic things.
And protection.
Ndo hiyo sasa. Sasa umeuliza hiyo swali. Mimi kulingana na mimi, I think the right time to marry is when someone feels like doing so.
Yeah. Ukae tu hivi useme, "Hey, I think sasa I need now to marry."
You first need, even before you get someone to marry, you must feel and think like, if I get someone I can marry, I can marry. Do you know why there are a lot of games? Hizi mnasema, you know, he wasted my time, you know, he had nini na nini. It's because this person, mkianzana na ile kwa ni kujibamba. Then baadaye, no.
Hakuwa amepanga ati tutaoana na huyu mtu.
Mkiwa huko katikati akaona wewe hata unibambi sana. Wewe 3 years anaenda.
Wewe tukioana tutasumbuana.
So tena that's why unasikianga ati jamaa alikuwa amedate mtu fulani for 5 years. Wakaachana, akapatana na mwingine wakadate 6 months.
Wiki mbili ama mwezi wakaoana.
Akaoana.
Lakini sasa kuna wale majamaa jo wanaoananga kama hawajui.
O mtu anaweza ona kama hajui.
Unaweza ingia tu kwa relationship hivi kawaida kawaida. The first day mtu akuje, alafu labda ulikuwa umetoka kwa heartbreak labda, ama uko excited, is your first time, labda umekuja Nairobi, alafu umekuja umepatana na mtu akakuja akawacha nguo kwako, then you are so happy about it.
Rebound. Yeah. Yeah, then you decided not to use condoms.
Yeah.
Continue with the story. I know how the story goes.
Unakaakaa kidogo some freedom, una enjoy, Kidogo unasikia hapo kuna ball imepatikana.
Mtu ameanza kutapika asubuhi.
Jo, ni nini mumestuka, Kidogo kidogo, ni tumbo ndio hii ni kubwa.
Kidogo kidogo.
Sasa tutafanya nini?
Let's go to your parents.
Sasa hapo ni situation jo. Sasa hapo hata ukirealize jo huyu mtu si ati nilikuwa namtaka kabisa. Itabidi jo umelearn kumpenda.
No, and that's why you should not do some things with somebody haujafikiria ni kama unaweza taka kuwe bibi yako.
That's why some marriages are mistakes.
Of course, of course, of course, of course. I agree.
Alafu manze unakuja sasa kugundua baadaye labda unakubali tu matokeo hivyo.
Na unaishi hivyo.
Na unaishi tu nayo hivyo.
Yes. Yourself, at what point would you want to get married? Or are you married? To start with, please. Unajua si poa nikosee watu. Are you married or are you planning to get married? Eh?
I will be married soon. I want to get married soon.
Eh? Or you want to, umefeel unataka ku get married?
Ni poa nioe jo.
Kwa nini? Do you feel like you can take care of stranger?
Sasa unajua pia na life jo mahali imefika pia. It's good you look for someone who maybe atakuentertain bado ukiwa mzee. Ule mtu tu yani pia kaeji akienda hii mambo,
Someone will understand your stories
I just realized you can never get just the right person. You just have to choose someone who you will entertain, who you will control. Ule mtu yani utatolerate for the rest and train.
and probably train.
We utang'ang'ana tu na yeye venye yako.
So umesema hakuna mahali kuna exist a perfect person for someone.
Hata hakuna.
Specs zako hakuna.
Hakuna, hakuna, hakuna. Huwezi pata mtu perfect bro. Ati huyu that is my match, my twin.
Just the way I wanted.
No, no, no. No. Kwani we ni nani? Ati mnaona kama vitu huku kwa mtandao mnasema ati mtu aliangukia perfect, ninataka mwanaume kama huyo, nataka bibi kama huyo.
Hakuna.
Ah, hakuna.
So unasema mtu upata 60%.
Hauwezi pata nayo 100.
40 unakuwa mechanic.
40 wewe utajua venye utadeal. Ujisimamie.
Panel beating kila siku. Na kujaribu kuitengeneza ikuwe ile kitu unataka.
Jo, juu hata ukifuatilia jo ma marriage mingi labda zenye zimeprosper ni zenye maybe wife ama husband ilifika point juu akaamua huyu jamaa ako hivi and I just have to accept.
No, it's not actually, it's not one of them. It's actually both.
Both.
I think ni kwa huyu tuko hivi.
Ni tukubaliane tu. Tuko hivi na tutaishi hivi. So tusaidiane hii maneno, hii safari tusukume pamoja.
Mpaka uliona mambo ya obituary. At least watu ya magazeti walituma watu yao waende on the ground wajue kama yes.
Aya, walitumana kwa hiyo village.
So I think those guys would go and establish what was behind the writings of that the famous eulogy yenye ilikuwa ikitrend, eh?
Yeah, of the
And of course they found there were some issues. That's why the person who wrote that hiyo kitu ya kupeana pale kwa magazeti alikuwa ameandika venye aliandika.
Alikuwa ameongea ukweli ama uongo?
Sasa unajua ni kulingana na opinion yake. But iko issues pale nyumba.
Pale home.
Alikuwa anataka kuuliza mambo ya eulogy. Because of course unajua you have gone to a funeral na watu wakasoma eulogy na ukasema hapana, hao watu wamedanganya.
Yeah.
Ama kuna vitu waambii watu. Let us just tell people we are here for the burials but not for a very good person.
Yeah. Yeah.
Unanielewa?
Kama jamaa aliangushwa akinyonga watu huko.
Si ndio? Wacheni kusema ati ni Mungu alimpeana na Mungu amemkujia. Hapana.
Hapana, si Mungu.
Mungu alimpeana.
Lakini jamaa amejipeleka.
Jamaa naye amejipeleka. Si ni ukweli?
Kweli, kweli.
Ama kama ulijinyonga, let's not say that it's God, God's timing is the best. No, you timed it.
You decided when. Yeah.
Wewe ndio umetime. Unajua
Lakini si familia wanafaa jo pia wana try kuicover jo kidogo ndio. Unajua jo mnaweza ongea ukweli pia watu jo wadhani familia yenu jo iko na ma issues zingine.
ni familia gani ina issues?
Kama unajua unaweza
Let me ask you, which family?
hakuna familia iko na issue.
Show me one.
Lakini jo hakuna.
Show me a perfect family. Wajitokeze kesho mkutano Uhuru Park.
Hakuna, lakini jo kuna mtu labda alikuwa amepanga kuoa huko kwenyu, alafu asiye jo huko kwa kina dem wase hujinyonga nyonga sana.
Which is then anafaa ajue this guy is a very good security. Kama mko na mali, because at some time you will take yourself and go. Unanielewa? Point yangu ni mimi naona watu wanafaa kuongeanga ukweli. First of all, eulogy zingekuwa interesting.
Kwa mazishi. Inaandikwa yani ukweli mtupu, hakuna kupaka mafuta.
Unaona kutoka uzaliwe, wakianza birth, Mr. Nini was born, school, school tunaandikiwa.
Yeah.
He entered the school as a very bright boy. However, when he was in class 5, he changed his ways.
Yeah. He changed. Yeah.
Class 8, akaanguka sana.
Yeah.
The parents had to organize, try work harder to get him a high school.
We Yeah.
High school, he continued with his games.
Of failing and indiscipline.
In discipline, he was a very arrogant boy.
Yeah. At some point he was suspended for beating up a teacher.
Yes. Then his parents had to do X, Y, Z, took him back to school where he changed his ways again.
Yeah. Yeah.
Now became a better person.
Yeah, he always promised to change. Unajua hiyo ndio kila mzee jo mwenye anakuanga na maissues ana promising kuchange kila time.
Eh? Yes. Yes. He went to university where he involved himself in acts of alcoholism, a lot of fornication,
Yeah. Yeah. Nairobi hakuna mahali ya njui.
and a lot of other issues that made him not focus on his education.
Yeah. Education, yeah.
That's why he did not graduate at the destined time.
Yeah. He did.
However, life started treating him like itself.
Uh-huh.
Life started showing him that he need to change his ways.
Yeah. Yeah. That's where he ended up in a local gang.
Yes.
They started terrorizing citizens of the area he was living.
Nairobi. His parents warned him severally to stop that behavior.
Yeah. Going to an extent of sending the local priest to talk to him, the local chief to address him, all in vain.
Yes. He made his mother pray a lot in women prayers and district and Jumuiya prayers. But God would not listen to the prayers of a guy who was terrorizing people.
Yeah. Yeah. On the eve of 24th of April 2022.
They had gone to steal from an M-Pesa shop.
Yeah.
Unfortunately, the police were also in the area and he was shot before he stole.
Yeah. Kwisha.
Kuja na tunafurahia, tunasema yenyewe huyu jamaa historia yake iko sawa.
Hiyo story yake ni noma. Na watu wenye wameattend mazishi wana learn.
Yes. Kama ni mtu alikuja Nairobi akaanza kukunywa pombe, akaanza kuuza mwili, tunasema hivyo. She became very enterprising.
Entrepreneur.
Yes, when she arrived in Nairobi and she set a shop. She set a shop somewhere in Mirema where people would consume her goods.
In an apartment.
Yes, in an apartment. Unajua ni vizuri tusemange hizo vitu.
Lakini ikifika hiyo point pia
Kama wewe ni msempoa inakuwa bado ni kitu fiti.
kitu fiti. Unaambiwa venye umesaidia watu kwa community nini, you have never wronged anyone.
Yes. Yes.
Na kunaulizwa kama kuna mtu amekosewa na huja. By the way, tunafaa kukuenga na hiyo segment kwa mazishi.
Huyu mtu kabla tumweke pale kwa shimo.
Kuna mtu yeyote anaweza kuwa amemkosea na anahitaji We clear
To cleanse, umalizane na yeye.
kukuange na yako ka chance.
Lakini hapo unajua pia watu wanaweza tokea na deni ya ziko.
Hapa.
Useme huyu jamaa.
No, you need proof of whatever you are claiming, eh?
Yes.
Kama ni kukosewa ulikosewa ama ulinyang'anywa, sema familia ijue venye itakurudishia.
Let me ask you, this is a trick question. Jamaa akufe na ulikuwa na deni yake na hakuwa ameambia mtu, utaambia watu?
Ita depend na uhusiano yangu na yeye na hiyo deal ilikuwa ni gani.
Hapana, jamaa ni jamaa wako, so ulikuwa umemuitisha.
Ndawalipa jo. Siwezi taka issues na spirits. I don't want to guess. Ati mashida zinanishika mahali.
Na unajua
Nasema labda hii ni ile ganji ya Jemu yule alikuwa na nilikataa kulipa watu wao.
unanielewa?
Labda ukuwe roho ngumu sana ndio uignore story kama hiyo.
Kidogo kama si ndio?
Lakini if you are a good person you will not, yeah, utasema kuna pesa fulani alikuwa amenipea na utaulizia who is the best person to give.
You must say, yeah, true. Yes. Yes.
Sasa ni tricky juu you don't know if it's the wife or the mother, or ama madhe ama
Juu hapo tena kuna tokea. No, but it's the wife, bro. Na muachage hizo vitu. Kama mtu alikuwa ameoleka, akikufa, patieni spouse wake hizo vitu. Hii mambo ingine unasikianga sijui hizi vitu ni za mama yake, tena mnaanza kuvuruga mtu hapo.
Tupati
You know there are people who wait for you to die so that they can harass your family.
Juu na si fit. Haki ya nani?
Like both sides. Wanasema wewe ngoja huyu jamaa afunge macho.
Utatuona.
Utatuona.
Sisi ndio maangos.
That's why lazima utrain mtu yako umuoneshange. In case deal with them like this.
Listen there, ama huyu ndio anafaa akwambie kitu na usikie.
Ama no, just handle.
Akusuggestie.
Unajua ukishaenda sasa mama ndio kiongozi.
Jo.
Juu tena watu wa karibu tena watataka ku
Lakini pia mtu asitokee kwa mazishi aseme ati watasimama na bibi yangu. No, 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 no. No, no. Mnasimama na yeye wapi?
sema, oh Cliff, Cliff alikuwa mtu yangu sana. If you need something just call me.
Tunataka kuambia hiyo familia.
Tutasimama nayo. Watoto watasoma.
Hakuna mtoto atafukuzwa kwa sababu ya school fees.
Hata nini itakikane kwa hii mboma, sisi tutasimama.
And we don't need to be around, hata kama ni kutumana, tutatumana, bora watoto wa Cliff.
Yes. Yes. Yo. And then they disappear, yo. They disappear.
Wanakuanga hapo tu hiyo wiki nini.
Wana disappear tena. Na kidogo wengine watakuja wataka kula mama kidogo.
Ati mtu wa butchery anasema ati mama kuna liberty ya kuchukua nyama kwa butchery anytime. No, no. Utakuwa unachinja hiyo mbuzi na inaiozesha. Unasema umerogwa.
Unatokea huko juu kama spirit. Kuna jamaa amesema, focus on money bro. Women won't post broke men.
Yeah.
That's why most of them don't post their dads. Can I read it again?
Please do.
Focus on money bro. Women won't post broke men.
Yeah.
That's why most of them don't post their dads.
Hey, by the way, juu sijaona wazae wengi juu wamepostiwa pale. Alafu it got me thinking, mimi si nitakuwa mzae ama nikaface nitaruka.
Yeah, so choose how you want your son or daughter to just be saying, anasemanga kuna mzae through the surname peke yake, after hapo hakuna hivyo.
After hapo hakuna.
But it's also the same with men. Kuna wase wengi sana wapostingi mamadha zao.
Ay, ay, ay.
Yeah, there are so many people, and let's talk about it, because it's a pandemic, eh?
Yeah.
And hatusemi ati lazima upost wazazi wako kwa nini, but there are so many people even privately who are ashamed of their parents.
Or maybe ile ku appreciate ama ku feel proud of them nini nini.
Ndio nasema yes, kuna mzee anaweza taka uone madhake ama budake nini nini, juu ako ashamed juu ya wazazi.
Uone madhake ama mzae.
And I think it's the worst thing that you can do, unajua, as a human.
Yeah, it's the worst thing, yeah. Juu una feel hivyo ati una feel hakai venye labda una expect akae.
Ni kama ungeulizwa na Mungu unataka madha anakaaje, ungemwambia ama mtu fulani, unanielewa?
Ungechagua Queen Elizabeth.
And I think it's the question of money, because ukiangalia pale social media kuna watu Yesu wamepost watu wao, na si lazima, there are people who have posted them genuinely na nini, lakini hatujaona wazee wengi wakipostiwa.
Yeah.
I think that's a fact.
Yeah.
Na wamadha wengi pia kidogo people hide.
Na it does.
Then once they succeed and they build a house or they buy a car for their mother, Then now they want us to show,
Yeah. To show, by the way, I did that for my mom. So,
which is good, we are to judge, but nasema, can you just, if you can post your people, can you just post her because you can, unajua hata
Unataka let it come from ikuwe tu genuine, isikuwe ni sinema ama ati yeye na post madhe juu.
genuinely, si ati ile watu jua lakini unajua kwa nini watu wengi wafanyangi hivyo? Because pale kwa mtandao umetusetia standards.
Oh, ni mtu different.
So if you post your parent, people are able to know iko there is a very big disconnect.
Kwani na venye
Kama mama hakai kidogo karibu na wewe,
na kweli kuna disconnect kubwa sana.
hiyo disconnect, watu wajua hapo kuna fraud kubwa sana.
Utajua tu. Juu saa ingine labda ni wale watu umekuwa ukiona watu wakipost sana mabill after birthday ama after sherehe fulani, alafu kuja sasa upost naye mkuru kidogo, alafu unajua unaweza tell tu yani kama hizo bills kidogo labda ulikataka 10% muendee ndio akuwe tu amechangamka.
Yes. Kwanza usipost your bills and then something happens, unatuchangisha, alafu tunaenda pale ocha kidogo tena tunaona kulingana na venye, you know there are people who lose friends like that.
Una post za nini jo? Yeah.
And that's why I always tell you, like, kama uko na mabesti, we respect people who treat their parents and the people they are with well. That's why you should respect people.
Well, yeah. Yeah.
Hakuna mtu anaweza kuwa best yako kama wale watu anapenda sana hawatreat viti.
Yeah. Our treat fiti. Wewe ndio nani akutreat poa wewe?
Na wewe ni stranger umepatana hapa town.
Wewe mkiwa watu wazima.
Eh?
Na una expect ati sasa akutreat best.
Unanielewa? Mumemeet hapa mkiwa ati ni bestie.
Ni bestie.
Na wewe, that's why mimi kama wewe ni rafiki yangu, lazima nijue mpaka kwenyu. Na wewe pia kuja ujue.
Ujue kwetu pia.
Unaona, if you would call me nikwambie mazee ndio usaidie mama yangu, tuseme niko mahali, where would you go?
Siwezi fika kweli.
Kama ndaanza kukutumia mapindre ati sasa fanya hivi, ingia place fulani, ukienda place fulani utampata kitu fulani.
Na sisi ni mabeste, sisi mabeste.
Unanielewa? Eh? Those are the things that sometimes we should check. Because pia inaweza, unajua tukienda kwenyu ama ukuje kwetu na tunashindanga na we sherehe mzee, unaonaga pale nikiingia Kiambu Road ama Thika Road, unaona venye unaweza niambia, "Hey, mazee, lakini si ukate kidogo ya pale ile hiyo mabati jo ya madhe, naona ni kama kambao tu itakuwa yote ime na hiyo kambao si ndio unafanyanga."
Upigile ile msumari inataka kupigiliwa. Ijirudishe. Itakuwa sawa.
Na ndakwambia vizuri kama best, si ati na kujudge.
Kweli.
You understand? Juu pia kuna ulami imeingia huku kwetu.
Ulami ya kusahau.
Kuna ulami imeingia. Ulami ya unajua huko majuu mtoto si lazima asaidie mzazi.
Aya.
Yes. Unanielewa?
Like mzazi wako si lazima umwambie, "Hey, madhe, fanya hivi na hivi."
Hata hujaiona mpaka mastori za wasee, msee anasema hajaonana na maperu zake for 10 years, 15 years.
What?
Yes.
Na ako sawa, labda anaishi kwa city, wanaishi.
Yako sawa. Hiyo si ndio alienda akapata job, hata akapigiwa simu akaambiwa ni aje, madhako ni msick, akasema fanyeni hivi, msimpeleke hiyo, anapiga simu, unajua sasa huko kuna systems zinawaka. Anakuja anachukuliwa na vitu za hosi, anapelekwa hosi.
Aya.
Akipona anapigiwa simu anasema hapana, apelekwe shosho's home fulani.
Anarudishwa. Home care.
Mahali wanapelekwa angaliwe. Ndakuja kumcheki mimi niko safarini, I'm on holiday.
Na kwani wazungu hawajui kulaaniana?
So kuna hiyo kitu wajua. Ungekuwa umeacha makasi mingi sana. Ndio nasema usikanyage hata kaburi yangu nikizikwa, usiwahi angalia na macho. But anyway,
Huku utalaaniwa mbaya.
like hiyo ulami imeanza kuingia huku juu. There's a school of thought inaambia wasee ati wazazi wache kuona ati ni kama wakieducate mtaa ama wakikufanyia nini that you owe them something nini nini.
Ni guarantee ya. Yeah.
Yo, we have to take care of our parents.
Na juu sasa nani atawachunga?
Our system is so different.
Yeah.
Ingekuwa inawaka kama huko ya Europe na America where mzazi ako na kila kitu, kazi yako tu ni kumtembelea.
Ni sawa.
Is all right. Unanielewa?
Ati ako na area yake ya kulala, ako na food ni guaranteed. Yaani ako comfortable.
Everything system, a system is working.
Kama ni kumove around gari iko, insurance za health nini.
Yes. Si ndio? Si ndio? Si ndio?